Waswahili, Waswahili, kuna mambo huku mazito kweli kweli msoyajua kuhusiana na binti Ahlam, binti aliyotambulishwa, binti Salumu aliyotambulishwa na Manara. Watu tukaja kuunganisha dots tukasema huyu atakuwa mpenzi wake. Lakini vile vile vikopakopa alivyokuwa akiweka Manara na watu tukaunganisha dots. Lakini jamani, kikubwa zaidi ni kwamba kuna mazito kuhusiana na binti huyu, binti Salumu, ambayo tusoyajua Lokole ametuletea hapa saa hii, na nataka tumsikilize Lokole aseme yale yote ambayo yanamhusu binti huyu, binti Salumu, ambaye ni mpenzi mpya wa Manara tusoyajua. Jamani, haya mazito mazito kweli kweli. Hebu tumsikize, alafu tutarudi hapa tutanabai upya mimi na wewe kwamba hili jambo limekaaje.
Ukisikia kuna mama kuna nazi kushoto kulia kuna, ili mradi umekuna. Sasa nazi tunaenda kumkunia Haji Manara, kakaangu Haji Manara Cheche, assalamu alaikum. Mungu akupe afya na nguvu tele. Hongera kwa kupata kichuna. Lakini nyinyi niwaambie vipi wa Mbeya? Kakaangu Haji Manara hakutangaza kwamba huyu ni mwanamke wake. Nyinyi tu mnajumlisha na kutoa na kugawanyisha. Haji yeye kasema yule jamani ni designer wake, anampangilia pangilia nguo. Lakini designer hata kwa Rushaina si alisema assistance, mwisho akawa assistance in law, assistance in wife. Na huyu naye sasa hivi kaja nani kama modo. Mama we. Sibiri nimuulize ndugu yangu Noeli, huyu modo. Modo unavyomuona anafaa kwa modo? Yaani huyu sio modo. Huyu anamwandalia Haji Manara nguo. Lakini Haji Manara kaka yangu yuko vizuri sana. Mimi napenda toa kitu mwanamke mzuri kuliko alioondoka, kuliko Zailisa. Ni kazuri kabinti kazuri, alisahau tu kuedit mkono, lakini ni mzuri, nimemuona live. Very beautiful kuliko Zai. Zai mwenyewe kichwa kinamuuma, anajikaza tu. Hey, Arham, salamu alaikum. Umeshindaje? Mzima eh? Karibu katika ulimwengu wa Mbeya, karibu katika ulimwengu wa watu safi kabisa, watu ambao tuliobarikiwa tunaweza tukaenda peponi kwa kusema ukweli. Jamani, sasa fusho liko hivi. Kwa huyu designer kaka yetu Haji Manara, bibie Alham, anaitwa Alham Hamisi. Si mnanielewa? Anaitwa Arham Hamisi. Jina lake la ukoo, la ukweli. Sasa wa Mbeya jamani, huyu mtoto, maana sio mtoto, ni binti. Kashatimiza miaka 18 na kupitiliza. Huyu binti ameolewa Tanga. Kama kaka Haji sijui kwa unajua, sio kama hujui, mimi ndo ninakwambia sasa hivi. Huyu binti kaolewa Tanga na bwana mmoja anaitwa Hilali Hamadi Salim. Msiniulize jina lake nimelijuaje. Bwana huyu anaitwa Hilali Hamadi Saidi, ndio mume wake wa halali aliyempigia goti mjini Tanga mkoani huko. Upo? Haya, ila kama unabisha wewe si unakaa barabara ya 15 wewe Tanga na mume wako, na mpaka sasa hivi ninavyoongea hujapewa talaka, ila sasa unataka kuikimbia ndoa uje uwe mjini. Unaambiwa kaka watu hatakiwi katika ndoa. Familia ya mwanamke haimtaki baba wa watu, na baba watu yuko daa, anamtafuta mkewe. Kaja kwenye biashara zake za ujenzi sijui na nini na nini, lakini anamtafuta mkewe. Mke umjini anaupenda, amtaki tena mume wake. Mama kamshikilia kibamba tibosi anayemvalisha kakaji. Mtoto sema na ndoa yako. Mtoto tulia na ndoa yako. Hey! Dada yangu tulia na ndoa yako. Lakini inaweza kaa ndo ndoa yake ya mwisho akatulia kakaaji. Sasa kama hajapewa talaka inakuwaje? Mimi hapa nimejiuliza, lakini kakaji analea, atampeleka Ulaya sasa hivi, anayepeleka Ulaya. Zai atamisi mbata la Ulaya.
Zailisa atamisi bata la Ulaya. Haya ndo maneno yake ya mwisho Juma Lokole akizungumzia sakata la binti Salumu, Ahlam binti Salum. Jamani, huyu binti jamani, inavyosemekana kulingana na maelezo yake Juma Lokole ni kwamba ameshaolewa huko Tanga.
Lakini amekuja huku kwa ajili ya shughuli maalumu, lakini vile vile kisemwa kwa chini chini kwamba Manara ndiye alomtafuta binti huyu. Na kama unavyofahamu jinsi ambavyo mahusiano ya Zailisa na Manara alivyoanza, jamani, alianza hivyo hivyo kama alivyoanza Ahlam. Na kikubwa zaidi ni kwamba huyo mwanamume ambaye alomoa Ahlam hatakiwi tena. Mambo yako moto huku na Manara, na inavyosemekana mambo yatakuwa mambo muda si mrefu sana, tutakula pilau sisi wabongo. Kama tunavyofahamu kwamba Manara si mtu wa kupenda anayependa kuisifia zinaa au anayependa kuishi katika zinaa, ni mtu ambaye hachukui raundi kuoa. Kwa katika hili mie Mswahilina niseme tu, muda si mrefu tutashuhudia mengi ya binti huyu. Lakini ni haki kweli binti huyu kumkimbia mumewe? Kumkimbia mumewe, na sasa hivi anatanua na Bugatti kwa sababu amepesa na minal ali. Jamani kweli, embu wa Tanzania na kuombeni, mcomment hapo chini kuhusiana na leo sakata ambalo mlosikia hapo Juma Lokole katoka kulizungumzia, na mimi Mswahilina nimekazia. Nataka sasa tutanabai mimi na wewe Mswahili mwenzangu, jambo hili kweli liko sahihi? Hapa tutalihukumu kuni comment. Mimi ni Mswahilina, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Hii ni AfroMedia. Jamani, makubwa haya, madogo yana nafuu.